Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo tukiwa wazima wa afya. Nichukue nafasi hii kuwapongeza kwa dhati Halmashauri ya Mji wa Tunduma kwa kushirikiana na ofisi ya mkoa kwa kufanikisha mchakato wa utoaji mikopo kama ilivyoagizwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanatunduma, Mheshimiwa Rais amerejesha utaratibu wa utoaji wa mikopo kwa mamlaka za serikali za mitaa baada ya utaratibu mzuri wa utoaji wa mikopo kuandaliwa. Mtakumbuka mikopo hii ilikuwa na changamoto nyingi hapo awali ambazo katika utaratibu wa sasa zimeondoshwa. Pia kama ilivyosemwa katika taarifa ya mkurugenzi wa mji, mambo mengi yameboreshwa katika utoaji wa mikopo hii, ikiwemo kuboresha matumizi ya mfumo wa utoaji wa mikopo ujulikanao kama Wezesha Poto. Mbili, kuongeza umri wa vijana kutoka miaka 35 ambayo ilikuwa ni ukomo wa kukopesheka awali kwenda umri wa miaka 45. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia? Tatu, kuruhusu mikopo au mkopo wa mtu mmoja mmoja akiwa ndani ya kikundi badala ya kuruhusu kukopa vikundi pekee. Na mwisho, kusajili vikundi hivi kwa kutumia vitambulisho vya NIDA ili kuepusha vikundi hewa. Mheshimiwa Rais amefanya mabadiliko hayo ili kuruhusu kundi kubwa zaidi la wananchi kunufaika na mikopo hii na kutatua changamoto zilizokuwa zikijitokeza katika utoaji wa mikopo ya awali. Ndugu wananchi, katika awamu hii kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma, Mheshimiwa Rais ametoa jumla ya bilioni 4.661 144,000 kwa ajili ya mikopo. Aidha, fedha nyingine zitaendelea kutolewa kwa kila robo mwaka. Hivyo kama tulivyosikia kuwa maombi yaliyowasilishwa ya mikopo hii yalikuwa yana thamani ya bilioni 17.792. Kwa sababu hiyo, ambao hawajafanikiwa awamu hii waendelee kuwa watulivu kufuatilia ili wapate awamu zinazofuata. Ndugu wananchi, mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita ni uwekezaji wa viwanda ili kukuza uchumi wa wananchi na kuhamasisha uwekezaji wa ndani. Nitoe rai kwa wananchi wa Tunduma kutumia fursa hii ya mikopo ya Mheshimiwa Rais kuanzisha viwanda vikubwa vya kati na vidogo katika mji wetu na mkoa kwa ujumla, ili ajira kwa viwanda kwa vijana ziweze kuongezeka. Na hii nitoe wito hapa, idara inayohusika na masuala ya biashara ndani ya mji wa Tunduma, lakini pia ndani ya RS chini ya katibu tawala wa mkoa, kuhakikisha maafisa wetu wanafanya utafiti wa aina ya bidhaa ambazo zinatoka sana kwenye maeneo yetu ya kila siku ya maisha, na kuangalia aina ya viwanda rahisi ambavyo sasa hivi kwa namna teknolojia ilivyorahisishwa ni rahisi kuvipata kwa gharama nafuu ili tuweze kuzalisha bidhaa kwenye maeneo yetu. Nimeona teknolojia ya kutengeneza penseli, bidhaa ambayo kila siku kwenye maduka inatoka kwa kasi sana. Uongo ukweli? Uongo ukweli? Kila siku watoto wanaenda shule na kila siku penseli inatoka. Teknolojia ya kutengeneza penseli haizidi shilingi milioni 100 kuinunua. Tunatoa bilioni 4.6. Tukituweka msukumo wa kutafuta teknolojia hizi, tukaziunganisha na wakopaji, tukatengeneza mazingira ya kuwaratibu ili wakope na kununua mashine hizi ambazo zinarahisisha utengenezaji wa bidhaa rahisi kwenye maeneo yetu, tutakuwa na uhakika wa kurejesha fedha hizi, lakini kuwaacha wana kikundi na ukwasi wa kudumu unaotokana na uzalishaji watakuwa wamejitengenezea. Zipo teknolojia nyingi rahisi, zipo teknolojia za kutengeneza pipi kwa urahisi, zipo teknolojia nyingi za namna hiyo.
Hatuna haja leo ya kwenda kununua jembe dukani limetoka China. Tuna uwezo wa kutengeneza jembe sisi wenyewe. Teknolojia hiyo ya kutengeneza jembe ni rahisi. Teknolojia ya kutengeneza bidhaa tunazozimudu. Sasa hivi hata mifagio, fimbo ya mfagio eti anatengeneza Mchina. Sisi tunalala, tunasubiri miujiza. Hatuwezi kuendelea kwa kuwa tu wachuuzi. Tutaendelea kwa kutengeneza bidhaa kuanzia 0 mpaka 100% inapoenda kutumika. Hiyo ndio lengo la mikopo hii, hicho ndicho tunachokitaka kwa wananchi wetu, na sisi ndio viongozi, lazima tuonyeshe njia kuelekea huko. Tunduma oye!